Kado. Kado!
Epo yuko wapi?
Hivi ni kitu gani ambacho unakifanya Kado? Eh? Umejaribu hata kufikiria kidogo kufahamu kitu ambacho unakifanya sasa ni kitu cha aina gani hiki? Hebu fikiria, umekaa jalalani, jalalani peke yako, sehemu ambayo wanatupa uchafu, matakataka. Wewe ndio umekuja kukaa mshikaji wangu na umepoteza kabisa mawazo yani. Hivi una akili timamu kweli Kado wewe? Unajitambua mambo unayoyafanya sasa hivi? Hivi kwa nini unashindwa kuliacha hili jambo likapita? Kwa nini unataka kufanya watu na wenyewe wakuone kwamba umechanganyikiwa kama huyo mpenzi wako Epo? Kwa nini?
Epo! Adamu, Epo yuko wapi? Epo.
Tulia kwanza Kado, tulia. Hivi ni kwa nini unataka kufanya hivi? Kwa nini unashindwa kujionea huruma wewe? Hivi huoni hali uliokuwa nayo unataka kwenda kujiingiza katika matatizo mengine?
Adamu, wewe hujui kiasi gani mimi nampenda Epo. Epo ni mwanamke nampenda kuliko kawaida. Epo nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Na kuna mwanamke nampenda kama Epo.
Mimi naelewa hilo, lakini unatakiwa kubaliane na hali halisi ambayo umeshaikuta tayari. Epo ameshakuwa kichaa na hakuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukakifanya ili kumtoa katika hali ile aliyokuwepo sasa hivi. Hebu dhibiti hisia zako Kado, dhibiti hisia zako. Unachotaka kukifanya, hata watu wa mtaani sasa hivi wataanza kuona na wewe unachanganyikiwa na kuwa chizi kama mpenzi wako.
Hebu fikiria, mimi nimetoka hapa nimeenda kule Mererani migodini Arusha. Nimeenda kuhangaika kwa ajili ya Epo ili mradi nirudi nije nitengeneze maisha mazuri na Epo. Sasa leo narudi namkuta Epo yupo katika hali ile. Hivi unafikiri kweli jambo ni la kawaida? Linawezekana kweli kitu kama hicho?
Kaka, siku zote katika maisha kakaangu, kubali kupoteza unachokipenda ili upate unachokipenda zaidi. Sio kosa hivyo kabisa kakaangu. Saa ndio hivyo kaka kichaa, lakini ndio sio sababu kakaangu awekwa hivyo. Kaka nini kaka, mbona hivyo?
Hebu mtazame mdogo wako anavyoongea maneno ya busara na kwa uchungu kiasi hiko. Hana msaada wowote kwa sasa hivi zaidi yako wewe. Wewe ndo kama baba, wewe ndo kama mama sasa hivi tangu wazazi wenu walivyosafiri. Sasa unataka kumweka katika hali gani? Unataka kumweka katika mazingira yapi? Hebu acha basi, acha hicho kitu ambacho unataka kukifanya Kado.
Adamu, mimi nampenda sana Epo. Siwezi kubali kitu kama hichi. Siwezi kubali kumuona mpenzi wangu anakuwa katika mazingira kama yale. Unafikiri mimi nitaishi vipi? Nitakaa vipi mimi bila Epo?
Kwa hiyo wewe unampenda Epo kuliko wazazi wake, si ndio? Ama unaumia kuliko baba yake au mama yake ambao wao ndio waliomleta hapa duniani? Wewe ndio umeumia zaidi. Hebu jionee hata huruma basi, hata kidogo, jionee hata huruma Kado. Umetoka migodini kufanya makazi magumu, unakuja hapa tena unataka kubeba jukumu ambalo hutoweza kabisa kulitatua. Kitu gani? Kwa nini unashindwa kudhibiti hisia zako? Hivi unajua hata watu ambao wanaanzaga kuchanganyikiwa kwa akili waga wanaanzaga kama wewe hivi. Hebu jiokoe basi mwenyewe.
Adamu, mimi nampenda Epo. Siwezi kubali jambo kama hili. Wewe huwezi kujua machungu ambayo mimi nayapata.
Hebu subiri kwanza basi, sikiliza Kado. Hebu fanya hivi hata kwa ajili ya watu wanaokupenda wewe basi. Fanya hivi hata kwa ajili ya mdogo wako. Kwa nini unataka kuniangusha mwanangu? Epo ameshachanganyikiwa, Epo hawezi kurudi kamwe. Wazazi wake wamejaribu kila njia, kila kitu, wameenda hospitalini, wameenda kwa waganga, wamefanya kila kitu kwa ajili ya kumrudisha yule mzima, lakini wameshindwa. Wewe utafanya nini? Kado, kitu gani ambacho unaweza kukifanya kumuokoa yule binti? Hebu mshikaji wangu, kubaliana na hii hali basi, kubaliana nayo Kado.
Adamu, niache. Mimi ndo najua kiasi gani nampenda Epo. Unasikia? Hakuna mtu yoyote hapa anajua kiasi gani mimi nampenda Epo. Siwezi kubali na kitu kama hiki.
Kaka, kaka, Kado, mwangalie kaka yangu alivyokuwa.
Kado.
Kaka yangu amebadilika sana. Muda mrefu sana nimemsubiria. Sasa hivi ndio amekuja, amekuwa katika hali hii. Au naita ameshakuwa chizi.
Nodi. Sikiliza mdogo wangu Nodi, wala usiseme hivyo, sawa? Kaka yako hichi ni kipindi kifupi sana anapitia, lakini katika wakati kama huu unatakiwa uwe mtulivu. Ukisema uchukue maamuzi yoyote itaenda kukugharimu, itaenda kukuumiza zaidi. Kwa nyamaza kwanza, usilie kabisa.
Kaka yangu anapitia maumivu sana. Kwani haiwezekani mtu kumpenda mtu na kumsahau. Kaka yangu ananitia wasiwasi mkubwa. Naomba msaidie kaka yangu asiwe hivi.
Angalia, mimi naelewa unavyojisikia, sawa? Mimi niko na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha kaka yako anakaa vizuri, sawa? Na kingine, usimwambie baba yako wala mama kuhusu hili ambalo linaendelea, sawa?
Sasa
Angalia, wewe baki hapa ili mimi ngoja nimfuatilie nijue ameelekea wapi. Kwa sababu hivi Sasa hivi ni mtu wa kuchungwa sana.
Haya, sawa.
Tulia, usilie.
Sawa, Sili.
Ah, Mlamu. Ah, si.
Vipi shemeji?
Safi mambo.
Safi kwema?
Kwema.
Ndio. Nafanya usafi kidogo.
Karibu.
Sasa
Naona uliondoka mzigo wako umewacha.
kusema kweli, kwa taarifa ulizonipa shemeji zilinishtua sana kiasi kwamba mwenyewe nimeondoka bila hata kujitambua. Ila nilivyotoka pale nilikutana na rafiki yangu akamenipeleka ambako anapopatikana Epo. Nilipofika pale nimemkuta, kwa kweli imenisikitisha sana kwa hali ambayo nimemkuta nayo. Yaani nimeumia kuliko kawaida. Shemeji, hivi nikuulize, wewe unahisi haswa tatizo ni nini ambacho kimemtokea?
Epo mara mwisho aliaga nyumbani anakwenda kwa rafiki yake. Sawa? Lakini zikapita kama siku mbili hivi, Epo hajarudi nyumbani. Tukapiga simu yake haipatikani. Na zikapita kama siku tano hivi, tukaona kimya bado hajarudi. Kwa hiyo tulichokifanya tukaenda polisi kutoa taarifa. Lakini baada ya muda pia tukapata taarifa huko nje kwa marafiki na jamaa kwamba wamemwona Epo mtaani, lakini akiwa hali ambayo kama kachanganyikiwa hivi, unajua anaongea peke yake. Sasa tukastaajabu sana iko kitu. Tukafanya mpango kumtafuta na sisi tukamuona mtaani, tukasaidiana na majirani, tumemkamata na tukampeleka hospitali. Lakini hospitali kule madokta wamemtibia sana, lakini madokta walituambia kwamba kwa sasa hivi Epo anahitaji uangalizi mkubwa. Wakatuambia tumpeleke hospitali ya wagonjwa wa akili Dodoma, lakini huku sisi hatukwenda. Tukarudi nyumbani hapa, sisi kama ndugu tumeshauriana kwamba tumpeleke kwa waganga wa jadi. Tumempeleka kwa waganga wa kienyeji karibuni watatu au wanne, lakini imeshindikana kupona. Kikubwa tunaona hali ya Epo inazidi kuwa mbaya. Mwisho wa siku Epo amekuwa kichaa kabisa.
Sawa shemeji, umesema kwamba aliaga kwenda kwa rafiki yake. Rafiki yake ni nani?
Nadhani shemeji wewe Epo unamjua vizuri. Unajua Epo ni msiri sana. Hivi ninavyokuambia Epo hata siku moja yeye kumleta rafiki hata mmoja hapa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo sisi hatujui kama kaenda kwa rafiki upi, kaenda kwa rafiki upi, na hatujui huko alipokwenda kakutwa na nini. Sisi taarifa tulioletewa ndio hiyo, na tumehangaika siku na mchana, lakini tumeshindwa.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Basi sawa.
Msikie shemeji, sisi ni ndugu wa Epo. Tumehangaika kila sehemu, lakini tumeshindwa. Sawa. Lakini wewe uzuri kwamba nyumbani unafahamika. Kwa mimi kama mwanamume mwenzako, mimi kama shemeji yako, nikushauri tu kwamba kwa sasa hivi tafuta mwanamke mwingine. Sawa, tafuta mwanamke mwingine uanze maisha mapya. Lakini Epo usimfikirie tena katika akili yako. Chukua maamuzi sahihi shemeji yangu. Umeelewa? Basi poa, karibu.
Haya.
Epo. Epo, kitu gani hiki mpenzi wangu? Kitu gani hiki mpenzi wangu Epo? Mimi Kado nisharudi mpenzi wangu, nisharejea tena. Niambie nifanye kitu gani mpenzi wangu? Niambie nifanye nini? Bado nakupenda, nakupenda sana mpenzi wangu Epo. Usinifanyie hivi, unafikiri mimi nitaishije mpenzi wangu? Tambua basi thamani ya mapenzi yako kwangu. Tambua jinsi ninavyokupenda Epo. Usinijibu hivi, sitaki nikuone hivi mpenzi wangu. Ni kitu gani kimekukuta? Niambie basi. Niambie nimekutana nini mpenzi wangu? Niambie basi nifanye nini urejee katika hali yako. Sikiliza, ni mimi Kado. Kado nimerudi. Nimerudi kwa ajili yako mpenzi wangu. Hebu kumbuka basi ahadi tulizopeana. Kumbuka yale yote tuliahidiana mpenzi wangu. Epo. Ina maana kuniambia kwamba ndoto zetu zote zimepotea kama machozi ya samaki baharini. Tafadhali mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Epo, nakupenda. Nakuhitaji mpenzi wangu. Epo,
Be,
kama tulivyoongea basi mpenzi wangu. Nataka niende Mererani kule migodini huko. Nataka huko nikajitafute na yote naenda kufanya kwa sababu yako mpenzi wangu. Unajua hapa Dar es Salaam maisha ni magumu sana. Kwa hiyo nikiendelea kukaa hapa bila kutafuta pesa, mwisho wa siku nitakosa hela ya kukutunza wewe. Lakini hata pia nitakosa hela ya kutoa mahari kwenu ili nikuoe. Sio, umenielewa mpenzi wangu?
nimekuelewa. Usijali kuhusu hilo. Wewe nenda. Najua ambacho naenda kukifanya ni kwa ajili yetu sote. Na kuombea tu Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina.
Lakini pia utukumbuke kama nilivyokuambia.
Sawa, ila kitu kimoja. Eva, unajua nakupenda sana. Ni mwanamke wa maisha yangu, ni mwanamke wa ndoto zangu. Kwa hiyo mimi naenda huko nafikiri sintokaa sana. Yaani baada ya tenda tu ikiisha mimi nitarudi. Nitarudi, nikirudi na kuja kukuoa kabisa. Umeelewa?
Nimekuelewa. Lakini usisahau kwamba umemwacha mwanamke ambaye anakupenda.
Epo, kuna vitu vya kusahau maishani mwangu lakini sio wewe. Mimi nitakukumbuka siku ninaenda na siku zote nitakazokuwa huko mpaka narudi hapa. Ila tu usije ukanisaliti. Naomba ujitunze sana kwa ajili yangu Epo.
Nitakulindia penzi lako na kuahidi.
Kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kado. Kado!
Epo iko wapi?
Hivi ni kitu gani ambacho unakifanya Kado? Eh? Umejaribu hata kufikiria kidogo kufahamu kitu ambacho unakifanya sasa ni kitu cha aina gani hiki? Hebu fikiria, umekaa jalalani, jalalani peke yako, sehemu ambayo wanatupa uchafu, matakataka. Wewe ndio umekuja kukaa mshikaji wangu na umepoteza kabisa mawazo yani. Hivi una akili timamu kweli Kado wewe? Unajitambua mambo unayoyafanya sasa hivi? Hivi kwa nini unashindwa kuliacha hili jambo likapita? Kwa nini unataka kufanya watu na wenyewe wakuone kwamba wewe umechanganyikiwa kama huyo mpenzi wako Epo? Kwa nini?
Adamu, leti ningekupa kiatu changu wewe ukivaa usingeweza kutembea. Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyompenda Epo, wewe usingekuwa na mtu wa kuongea masuala kama haya. Mimi nampenda sana Epo kuliko unavyofikiria. Mimi Epo tumeaidiana vitu vingi, vingi sana. Kuna mambo mengi nimefanya mimi na Epo. Hivi unajua kwamba mimi Epo na walifanyia mchongo wa kwenda Arusha? Baada ya kuona kwamba mimi nipo Dar es Salaam pasipokuwa na kazi, akafikiria mapenzi yetu mwisho maisha yetu yatakuwaje. Akaniambia toka hapa nenda Arusha. Akanifanyia mchongo, mimi nimeenda Arusha kule, nimefanya kazi kila kitu kwa sababu yake. Hakuna kitu ambacho hata siku moja ameweka simkumbuki Epo. Nimeenda nimerudi namkuta katika hali hii. Hivi kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Au unachukulia kawaida tu kama unavyoniangalia?
Kado, hadithi yako ya mapenzi ni nzuri sana. Mtu yoyote angependa kuisikia. Lakini hivyo ambavyo unataka kuimaliza, watu watakushangaa. Mambo ambayo wewe unajaribu kuyafanya ya kupenda vichani, mambo yanayofanyika kwenye filamu. Kado, hii sio filamu. Haya ni maisha halisi mshikaji wangu. Hakuna mtu yoyote atakayekuelewa wewe kuwa na mapenzi na mtu ambaye amechanganyikiwa akili zake.
Adam, mapenzi yanaigizwa. Ushakusikia mapenzi yanaigizwa? Hakuna maigizo katika mapenzi. Hii ni kweli. Ni kweli nampenda sana Epo. Najua kweli ni rafiki yangu. Unanijali kwa kila kitu. Upendi mimi niwe na matatizo, lakini katika hili hujui chochote kuhusu moyo wangu. Hujui chochote katika maumivu niliyokuwa nayo katika nafsi yangu mimi.
Kwa hiyo wewe unaumia kuliko mama yake na baba yake. Yaani wazazi wake ambao wamemleta duniani hawaumii kama wewe unavyoumia, si ndio? Kado, narudia tena, haya ni maisha halisi. Usitake kuleta mambo maigizo katika maisha halisi mshikaji wangu. Hili ni jalala, kuna mikosi hapa, kuna mambo ya kila aina, mauchafu ya kila aina hapa. Wewe unakuja kukaa, maana yake nini mshikaji wangu? Hivi unajua umekaa muda gani hapa? Yaani umekaa kabisa umejisahau, umetulia mshikaji wangu kama mtu ambaye hana akili. Kado, mimi nakutegemea sana na nakuamini sana kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kujiongoza mwenyewe bila kuongozwa na mtu yoyote, kwa sababu hapo ulipo ni mtu mzima. Lakini mambo ambayo unayafanya ni mambo ya kitoto, hakuna mtu yoyote anaweza kukuelewa. Hata wanyama hawawezi kufanya kama unavyofanya wewe. Hivi kwa nini unashindwa kutumia akili zako wewe mwenyewe timamu bwana? Kwa nini unashindwa kufikiria kama una ndugu wanakutegemea? Una baba, una mama, una mdogo wako, wote wanakutazama wewe. Hivi unaacha kujitoa kwa ajili yao, unakuja kupoteza muda wako kwa huyu kichaa. Kichaa Kado, kichaa. Kwa nini unashindwa kujionea huruma wewe? Kwa nini unashindwa hata kufikiria ndugu zako, kumfikiria hata mdogo wako basi?
Adam, vyovyote itakavyokuwa, mimi Epo nitamuoa hivyo hivyo.
Nini?